Ni wakati mzuri ambao Bwana ametupa kwa mara nyingine unaotufanya tuwe comfortable. Nimekuja mbele zako kukuletea maneno ya uzima, na kabla ya jambo lolote, hebu tuombe. Asante Bwana kwa ajili ya wakati huu na majira haya. Semezana nasi, achilia neema yako kwa kila mmoja atakayesikia, na utukufu wako ukaweze kuonekana kwa Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Ninakuletea ujumbe usemao watu wamekupa jina gani? Ujumbe wetu una umbo la swali linalouliza watu wamekupa jina gani? Lakini hebu tusome kitabu cha Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 13 tuone hapo. Biblia inasema hivi: basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, watu hunena mwana wa Adamu. Akasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mwisho wa kunukuu. Mpendwa unayenisikiliza hivi sasa, somo letu watu wamekupa jina gani? Siku zote jina ndilo huwa linamtambulisha mtu. Jina ndilo linalomuonyesha mtu ni nani. Na eneo tulilolisoma ni wakati Yesu akiwa Kaisaria ya Filipi, akawauliza wanafunzi wake. Aliuliza maswali mawili. Aliuliza maswali mawili, na lazima maswali haya yaliyoulizwa, kila swali lijibiwe. Swali la kwanza akawauliza, jamii inayomzunguka wanamuita kuwa ni nani? Wakajibu kwamba wengine unena wewe huyu Yohana Mbatizaji, wengine wewe ni Eliya, lakini wengine wewe ni Yeremia, na wengine wewe wanasema wewe ni mmojawapo wa manabii. Lakini baada ya jambo hilo Yesu akauliza swali la pili, kama hao wanasema hivyo, ninyi nanyi mnaniita mimi kuwa nani? Lakini Biblia iko very clear katika hilo eneo. Petro akasimama akasema kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yesu anasema damu na nyama havikukufunulia jambo hili, bali Roho wa Mungu aliyoko ndani yako ndiye aliyekufunulia jambo hili. Kwa maneno haya ya Yesu, nini kilichomfanya Yesu awaulize wanafunzi kwamba jamii inayomzunguka wanamwita kuwa ni nani? Ni kwa sababu jina linatengeneza au jina linamtambulisha mtu, na jina lina nguvu ya kuamua hatima au matokeo ya mtu. Ninatambua mtu anapozaliwa huwa kuna mtu katika ukoo ama katika familia aliye na mamlaka ya kutangaza jina la huyo aliyezaliwa. Kwa muktadha kama huo, jina linapotolewa na huyo mkuu wa familia ama mkuu wa ukoo husika, lile jina linaweza likaamua ama likatengeneza mazingira ya mtu alivyo. Kwa bahati mbaya sana, wako watu wengi ambao wanatoa majina kuwapa watu pasipo kujua athari au faida ya yale majina waliowapa watu wengine ni nini. Na yako majina ambayo mtu akizaliwa huwa anapewa, lakini yako majina mengine ambayo huwa yanazuka kulingana na tabia fulani za huyo muhusika aliyepewa majina hayo, tunayaita nicknames au majina ya madhia. Yesu alipokuwa anawauliza wanafunzi watu wanamuita nani, alikuwa si kwamba hakujua kwamba jina lake halisi ni Yesu, lakini alitambua yako majina ambayo huwa yanabeba sifa ya kile mtu huwa anafanya. Ndio wakaanza kueleza, huyu anaitwa, wanakuita Yohana, wengine wanakuita Eliya, wengine wanakuita majina kadha wa kadha.
Na hata sisi katika maisha ya kawaida, kama nilivyosema awali, kuna majina ya bandia, kuna majina yale ambayo ni halisia, mtu aliitwa wakati alipozaliwa, lakini yale majina huwa yanabeba sifa ya mtu. Ujumbe wetu unasema watu wanakuita nani? Au waliokuzunguka wanakuita nani? Lakini hata hao ulionao katika kampuni moja, katika kanisa moja, hata familia yako, majina wanayokuita ni yapi? Ni majina yanayoleta utukufu ama majina ambayo yana sifa mbovu? Wako watu wamepewa majina ya wezi, wako watu wamepewa majina ya wachawi, kuna watu wengine wamepewa majina ya uzinzi, kuna watu wengine wamepewa majina yanayofanana na tabia zile wanazozifanya. Lakini kwa bahati mbaya sana, kuna watu wengi, sijui ni kwa miemko ama kwa sababu ya kutokujua, wamewapa hata watoto wao majina ambayo ni hatari sana, yenye maana hatarishi. Mtu anamwita mtoto wake Mara, jina lenye tafsiri ya uchungu, lakini anapokuwa yule mtoto anatazamia apate baraka, anatazamia kuona yule mtoto akipata mema. Anapataje mema wakati ulimtabiria wewe kwamba ataitwa Mara, tafsiri ya uchungu? Kwa hivyo jina ulilolibeba ama jina unaloitwa lina nafasi kubwa kuamua matokeo ya maisha yako. Ninatamani leo uitwe majina mazuri, majina ambayo yataleta harufu ya manukato, majina ambayo likitajwa hilo jina kila mmoja atafurahia na litaleta matokeo chanya kwa kila anayeliita ama kwa wewe unayeitwa jina lako. Itakuwa bahati mbaya sana kama watu waliokuzunguka watakuita majina ambayo yana mtazamo hasi, majina ambayo yana harufu isiyokuwa nzuri, majina ambayo yatakuwa yamebeba sifa mbovu. Hii itachagiza kukuingiza katika mazingira ambayo siyo mema. Tamani kuitwa jina jema, tamani kuitwa jina ambalo ni bora, tamani kuitwa jina ambalo ni zuri, litakaloleta baraka na manufaa halisia katika maisha yako ya sasa na ya hapo baadaye. Watu wamekuita ama wamekupa jina gani? Mungu wa mbinguni akubariki. Usikose kusubscribe, kulike, kucomment. Kwa mawasiliano zaidi, angalia namba zinazopita kwenye skrini hapo. Piga masaa yote utanipata, tutaongea. Kwa wale wanaohitaji ushauri, piga simu kwa namba hizo unazoziona, na wale wanaojisikia kutoa sadaka, toa kwa namba hizo zote unazoziona kwenye skrini hapo. Mungu wa mbinguni atakubariki. Shalom, shalom.